نفسي إن النفس لأمارة بالسوء إلا ما رحم ربي. ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين محمد وعلى آله الطيبين الطاهرين وأصحابه الغر الميامين، وبعد. يقول الحق سبحانه وتعالى في محكم كتابه المجيد: أعوذ بالله من الشيطان الرجيم، ولو بسط الله الرزق لعباده لبغوا في الأرض ولكن ينزل بقدر ما يشاء إنه بعباده خبير بصير. صدق الله العلي العظيم. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته.
Wa alaykum salam wa rahmatullahi wa barakatuh.
Leo tunaendelea na darsa yetu, ambapo darsa yetu ya leo ni darsa ya 10 chini ya anwani ya maendeleo kwa mtazamo wa Uislamu. Na aya tuliotangulia kuisoma hapa ni aya katika surati Shura aya 27. Aya hii inasema: walau basata Allahu rizqa liibadihi, lau Mwenyezi Mungu angewakunjulia waja wake riziki yote vile wanavyotaka, wakapata neema za kupindukia, riziki ikawa imekunjuliwa kwa watu wote. Mungu anasema labaghau fil ardi, basi wangevuka mipaka katika ardhi hii, kila mmoja angekuwa na mali zaidi ya mahitajio, kwa lugha ya sasa hivi, mali zaidi ya haja. Basi Mwenyezi Mungu anasema wangevuka mipaka katika ardhi hii. Lakini Mungu hafanyi hivyo. Anachokifanya nini? Yunazzil biqadarin ma yasha, anawashushia riziki kwa kiwango, au sema kwa kipimo, kwa kiasi, kwa sababu neno kiasi katika lugha ya Kiswahili maana yake ni kipimo. Ukisema suruali hii ni kiasi changu, yani ni kipimo changu. Kwa hivyo mtu akikuwekea chakula akasema nataka kiasi tu, maana yake sio kidogo tu, yani kwa kiwango maalum kinachotosheleza. Sasa Mungu kwa aya hii anasema hawakunjulii waja riziki kama wanavyotaka kupita kiwango, lakini anashusha kwa kipimo, kwa kiasi, kwa kiwango. Lakini anasema yunazzil biqadari ma yashau, anavyotaka. Na yeye hataki ila matakwa yake yana hikma na busara. Huwa hataki kwa sababu tu ametaka na kwa sababu hana wa kumuuliza, bali hufanya kwa sababu ya hikma. Kwa hivyo matakwa yake yanaambatana na busara na hikma zake katika kutoa hicho pia anachokitoa. Kwa nini anafanya hivyo? Kwamba hakunjui riziki za kupitiliza na anashusha kwa kiwango maalum kwa waja wake, ni kwa sababu innahu biibadihi khabirun basir, kwa sababu yeye ana habari tosha, taarifa tosha kuhusu waja wake, ndio kawaumba, kwa hiyo anawajua vizuri na tabia zao. Basirun ni muoni, anawaona, anajua tabia zao. Yeye ndiyo ambaye amewafinyanga, akawatengeneza, akawapa tabia. Kwa hivyo anajua kwamba wanahitajia nini ili wawe sawasawa. Nadhani hii aya tumeielewa japo ni juu juu. Darasa letu si kuhusu aya hii, lakini aya hii inatuongoza kwamba Mwenyezi Mungu alikuwa anaweza kukunjua, kwa lugha ya sasa hivi ya taaluma, alikuwa anaweza kuwapa waja zaidi ya basic needs, akawapa wants, Yaani anaweza kuwapa zaidi ya mahitajio ya msingi, akawapa na vile vitu ambavyo sio mahitajio ya msingi, vinaitwa wants. Ukienda huko mbeleni tukisoma masala ya sustainable development, tutaona tatizo letu kubwa ni baina ya needs na wants. Mwanadamu anahitajia nini? Ni jambo namba moja. Mwanadamu anatumia nini? Ni jambo namba mbili. Hivi ni vitu viwili tofauti. Je, mwanadamu ametosheka na mahitajio yake ya msingi, ile haja yake ili aendelee kuishi na kuwepo, au amekwenda beyond wanavyosema, yani zaidi ya haja zake? Na hiyo lugha ya kwenda zaidi ya haja zake Qur'ani inaihitaji. Qur'ani inaita kuwa ni israfu, eh? Qur'ani haikuzuii kuwa na ziada ya haja yako, lakini inakutaka kwamba ile ziada ya haja yako iwe imepitia njia sahihi. Ikiwa haijapitia njia sahihi, itaingia katika mlango wa lau basata Allahu rizqa liibadihi labaghaw fil ard, kwa maana ya kwamba Mungu hajakukunjulia njia hiyo. Mungu hajakukunjulia hiyo njia kwa ajili ya kupata riziki. Wewe mwenyewe umekwenda kukunjua njia ambayo Mungu hajakunjulia. Je, anakuzuia? Atakuzuia? Hapana, Mungu hatakuzuia. Ndio maana mwanadamu anaweza kumuua mwanadamu mwenzake na Mungu yupo, lakini Mungu sikakataza, kwa sababu sisi tumeumbwa tuwe ni waja huru, na tumesema mara nyingi, huwezi ukawa na maana ya mtihani kama hakuna uhuru wa kujibu. Kwa majibu ni yale na huwezi kuchagua mengine, hauiti kuwa ni mtihani. Kwa nini tumefafanua kidogo katika aya hii? Kwa sababu tuko katika kuzungumzia maendeleo kwa kigezo namba moja cha uchumi, na tumeona kwamba Uislamu haukatazi mtu kuenda mbio kutafuta mali, na mali imeitwa ni khairi katika Qur'ani, wa innahu lihubbil khairi la shadid. Lakini tunaona safari ya walimwengu katika kutafuta mali haichagui njia wanayopita, na tumesisitiza kwamba mapinduzi ya viwanda yanakubalika, na nchi yoyote inataka kuendelea iende mbio, itumie mashine kuzalisha. Lakini yale mapinduzi yameleta athari gani katika kuivunja familia? Tumezungumza. Sasa tulizungumza athari moja, namba moja, namba mbili, namba tatu, namba nne. Tulifikia katika kuzungumza kitu kinachoitwa ukombozi wa mambo ya ngono, sexual liberation, na ndio lugha inayotumika hiyo, kwamba yalikwenda sambamba na hivyo. Tumesema uhuru katika mambo ya mahusiano ya kijinsia una maana gani? Una maana ya kwamba ndoa isiwe mpaka, isiwe kikwazo cha mtu kufanya tendo la ngono, na kwamba sisi tumewekewa mipaka sana kiasi kwamba huwezi ukalipata tendo lile mpaka uingie kupitia mlango unaoitwa ndoa. Huu ni utumwa. Mwanadamu anatakiwa awe huru. Ndio maana tukasema ukombozi wa Ufaransa, wataalamu wanasema haukukataa dini tu kutawala siasa, dini kutawala uchumi kama alivyokataa Adam Smith kama tulivyofafanua, lakini vile vile ulipigania ukombozi wa mambo ya ngono na uhusiano wa ngono. Maana ya kukataa dini sio kukataa tu vile vipengele vya siasa na uchumi, ni kukataa maisha mazima yanayoambatana na dini. Hakuna mafungamano ya kidini ambayo dini inatizamwa ni utumwa. Sasa hili ni swala la msingi. Wazee wengi wanafahamu hapa, ukizungumza kuhusu playboy wanaelewa maana yake, sio? Sasa dhana ya playboy ilihusiana na Marekani, Mwaka 1953 jarida lilipoanzishwa linaitwa Playboy. Ndio maana tukapata dhana ya Playboy. Unaambia huyu ni Playboy bwana, maana ni jitu jizinifu, ni jitu la mambo ya ngono tu, ni jitu ambalo linaweza hata kupiga picha za uchi. Playboy. Lakini Playboy ni jina la jarida lililoanzishwa mwaka 1953 Marekani, kipindi ambacho wao wanasema ni mwanzo wa mapinduzi ya mambo ya uhusiano wa ngono. Wanasema ni sexual revolution ilianza Marekani na jarida hili la Playboy. Bwana yule alivuka mipaka ya kijamii, akaanza kuchora, kutoa picha katika jarida, kusimulia mambo ya nini? Ya ngono, na watu wawe huru. Na tumesema baada ya hapo miaka ya 60 vidonge vya kuzuia mimba vilivyogunduliwa tu, watu wakahisi sasa tunaogopa nini? Watu wakatoka. Uzazi wa mpango ukawafanya watu sasa vile vidonge na vijiti sijui na sayansi iliyotumika ile ikawapa watu uhuru zaidi kuogopa kufanya tendo la zinaa, kwamba tunaogopa nini? Na mpaka leo hii kuna watu, watoto wa kike na vijana, hawaogopi zinaa, wanachokiogopa ni mimba. Hawaogopi zinaa, wanachokiogopa ni maambukizi ya yale maradhi ya zinaa yanaitwa STDs. Hicho ndicho wanachokiogopa. Kwa hiyo tahadhari yake kubwa kwamba akifanya tendo lake mimba isiye ikapatikana, akifanya tendo lake asije akapata maambukizi. Kwa hivyo akimaliza tendo lake lile, faraja yake ni kwamba hajaambukizwa wala haja nini, wala mimba haijapatikana. Pale yeye anahisi yuko salama. Ndio tukasema kwamba mapinduzi na ukombozi katika haya mambo ya ngono ni kutaka mfanyaji au mfanyiwa asihisi dhambi. Kuhisi dhambi ni utumwa. Lazima tuwe na ukombozi, ukombozi utakaomfanya hata, kwa sababu tunasema Masai ya kizini, Mpare ya kizini, kabla ya Uislamu na Ukristo ilikuwa ni dhambi, kwa sababu wanandoa. Nimewahi kusema wakati fulani kwamba kule Upareni wazinifu walikuwa wakitengwa na wakipelekwa katika pori wakiachwa, na kuna ukoo nyote mnaujua mkiutamka, ni ukoo asili yake ni wale waliotengwa. Sasa wale sitaki kutaja kwa sababu mtu anaweza kujihisi mnyonge wakati ni historia ishakwisha, sio eh? Lakini wale wazinifu mpaka ikawa ni ukoo kabisa na una jina lake mpaka leo hii wapo. Sasa unajiuliza hawa walikuwa na aya au hadithi? Hapana. Tunarudi kule katika karamatul insani, walaqad karramna bani adam. Kwa mwanadamu hata bila aya na hadithi, ndani yake amefinyangwa na tope linalomfanya ahisi heshima. Heshima ni sehemu katika udongo aliofinyangwa na kutengenezwa nao mwanadamu. Lakini sasa dunia tunayoishi, na hili napenda tuelewane, na ndio sababu ya kusoma haya. Dunia tunayoishi sasa hivi kuna adui mkubwa wa ulimwengu wote, ni yule ambaye anataka kumpokonya mwanadamu heshima aliyopewa. Huyu ni adui wa Muislamu, ni adui wa Mkristo, ni adui wa Mpare, ni adui wa Mnyaturu, ni adui wa makabila yetu, na tunatakiwa makombora yetu tuyaelekeze kwake, sio baina yetu, kwa sababu ndio adui mkubwa anayetishia mustakbali wa mwanadamu, sio wa Muislamu peke yake. Mwanadamu anataka kumtoa mwanadamu katika ubinadamu kumpeleka katika hayawani. Nawapeni kisa tu, mnaweza mkaona ni vitu vya kawaida, lakini ndivyo tunavyoishi. Leo hii sisi tukiamka asubuhi tukiona mbwa jike ameandamwa katika mtaa ule na madume 7, 8, 10 yanamwandama, hatujui ametoka wapi, na ni jambo la kawaida, sio? Ya mtaani kuna madume 7, 20 ya mbwa yamemwandama jike mmoja, yamehamia mtaa. Kwa tunaona ni jambo la kawaida, sio? Vipi mwanaume akifanya vile, wanaume wakifanya hivyo? Yeye kila siku itikafu ni mtaa ule, na mwingine naye na mwingine, kisa kuna binti. Kama ni ofisi kuna wanawake, wao ni kwenda kule. Kuna tofauti gani?
Na kuuliza, wanaume hawafanyi hayo? Akahamia ofisi, akahamia kwenye eneo la biashara la mtu, wakaandamana, hawatoki mtaa fulani, kisa kuna mrembo pale. Haya, kuna tofautiana yule mbwa. Sasa hatari ya haya tunayoyasema ni kwamba sisi wanadamu tumetoka katika heshima ile, kiasi kwamba leo sasa hivi tukizungumza hukumu ya mzinifu ni jambo kubwa sana, eh? Lakini kuna anayeogopa katika sisi? Haya, hebu tuambieni, anayezini hukumu yake katika Uislamu ni nini? Hajaoa, hajaolewa, atapigwa mawe kwa aya ya Qur'ani na ijma'i ya Waislamu. Atachapwa viboko 100. Hajaoa, hajaolewa. Ushajua hukumu yake na haina ikhtilafu, iko wazi. Haya, tutafute misdaku sasa. Wazinifu wako wapi? Nani hajawahi kuzini? Unaionaje zinaa? Mpango wako ukoje ukipata fursa, kama inafaa kuitwa fursa? Si unaona jamii ilivyochafuka sasa? Je, zinaa ni jambo la kawaida? Si la kawaida? Si la kawaida sana jamaa. Mbali na kuwa Qur'ani, haya yanayotangazwa ya kina Playboy, jarida lile na mengine ya kueneza na kutangaza machafu. Maanake kazi ya kwanza ilikuwa mkuruhusu baada ya mapinduzi ya viwanda, sio? Kazi nyingine ambayo tumeizoea sasa hivi ni kuzungumza ovyo ovyo mambo machafu, kiasi kwamba tumewahi kusoma darasa za nyuma hapa kwamba wataalamu wa sasa hivi wanasema kule kuzungumza machafu sana na kuyasimulia kunatia chachu kwenye machafu. Yaani kuhadithia fulani kazini, fulani ni mzinifu, fulani kafanya hivi, mambo ya ngono ngono yale inatia chachu kwenye mambo hayo. Na Qur'ani na Uislamu unatufunza mipaka katika kusimulia mambo machafu. Ndio tuliwahi kuuliza siku moja kwamba mzinifu hukumu yake, hajaoa hajaolewa, atachapwa viboko. Na Qur'ani inasema azaniatu wazani fajlidu kulla wahidin minhuma mi'ata jalda. Mzinifu wa kike na mzinifu wa kiume, kila mmoja katika wao wawili hawa wapigeni mijeledi 100. Sio jambo dogo hilo, sio? Lakini hawapigwi tu. Sikiliza, Mungu anasema wala ta'khudhukum bihima rafatun fi dinillah. Usianze kuingia upole, itakuwaje, ita nini? Hapana, huruma, upole, sympathy hakuna katika amri ya Mungu katika dini yake. Kisha Mungu anasema fanyeni hilo in kuntum tu'minuna billahi wal yawmil akhir. Kama wewe ni mu'min kweli, usione huruma katika hiyo hukumu, lazima isimamishwe. Sasa kuna sheria za Kiislamu zinatawala, kuna dola ya Kiislamu hakuna. Hayo ni masala thanawia, mimi nazungumza ile hukumu. Kisha Mungu anasema na washuhudie adhabu ya hawa wawili hawa wazinifu, adhabahuma taifatun minal mu'minin, kundi la waumini wawe mashahidi wakitizama wanavotiwa mboko mijeledi. Hawa wazinifu ni wale ambao mwanamke hajaolewa, mwanaume hajaoa. Ikiwa ni watu wako ndani ya ndoa, waliyadhu billah, hukumu tukirejea kwa marji wetu ni kupigwa mawe mpaka kufa. Haya, mtu aliyeoa na mwanamke ambaye ameolewa, kuzini sasa hivi ni jambo la kawaida, si la kawaida? La kawaida. Hizi hukumu ndo zinazoitwa ziko kinyume na haki za binadamu. Yaani watu wamekubaliana kwa khiari yao, mwanamke amekubali na mwanamke amekubali kwa khiari yake, hajalazimishwa, hakuna ubakaji. Nyie mnawahukumu kwa nini? Nataka tuelewe dunia inatupeleka wapi jamaa. Inataka kutuambia ni dhulma Kwa watu wazima wawili walokubaliana waende faragha wafanye tendo la ngono, hakuna ubakaji pale, ni dhulma kuwaadhibu kwa sababu wako huru, hakuna alilazimishwa. Na sisi tunaelekea kukubali hilo, tunaelekea kuliona ni sawa sawa. Na wapeni tu mfano wa kitu ambacho ni cha kawaida lakini kinatisha. Mnajua watu wangapi ambao mtu kazini na mke wa mtu, waliyadhu billah, na anawasiliana naye na wana mahusiano, anamwambia kwamba ukiachika nitakuoa, na mara nyingine anaachika kweli, kisha jamaa anamchukua. Hivyo visa hamvijui? Mbali na wale ambao walipoachika na huyu naye akaamua kwamba pia hamtaki, alimdanganya yule aliyoingilia nyumba ya watu mpaka mke akaachika, kisha yeye akamfanya ni mkewe. Hamwajui, wako wengi sampuli hiyo. Na hukumu ikoje? Uislamu umeweka ngome kwamba ukichokoza mke wa mtu ukazini naye kwa lengo la kuja kumuoa, akiachika kisheria ni haramu kumuoa. Yaani yule huwezi kumuoa tena wewe, hata ukimuoa ile sio ndoa, haijuzu tena kumuoa. Hurmatun abadiya, ni milele, wewe huwezi kumuoa yule uliozini naye na ni mke wa mtu. Haya, Waislamu wangapi wameshafanya vituko hivyo? Sasa tukiendelea kuyazungumza haya, mimbari za Kiislamu zikayazungumza haya, lazima watu waone kwamba tunawarejesha nyuma huko. Watu wako huru bwana. Sasa hivi mtu kuwa na nyumba ndogo, hamjaoana, hamna ndoa na mnaishi maisha ya kawaida, na baraka za kwamba watu wakiishi miaka miwili kwenda mbele tayari ni mume na mke, yatakuja kuwa ni mambo ya kawaida. Sasa hivi naviashiria kwa sababu Uislamu hautaki yafanyike, na yanapofanyika sio mambo ya kusimuliwa na kuhadithiwa na kusemwa yakawa mpaka mambo ya kawaida. Tumesema katika taaluma za kisasa kuna kitu kinachoitwa taka, energy, nishati. Wanasema kuna nishati zinatawala katika maisha yetu. Hizi nishati kuna positive na negative, chanya na hasi, hasi na chanya. Tunapohadithia mambo machafu machafu, fulani kafanya hivi, fulani kafanya fulani, mpaka jamii inakuwa polluted kiasi kwamba inakuwa ni kawaida. Yaani kwa lugha nyingine, negative energy inatawala, taka salbia inatawala, inakuwa ni kawaida sana. Sasa kushuhudia kwamba fulani kazini kunahitaji mashahidi eh? Na mashahidi lazima wawe wanne. Hatusomi fiqh, lakini haya lazima tuyadokeze. Ikiwa umeona fulani kazini, wewe peke yako, peke yako umeona, unaenda kutoa ushahidi. Sheria ya Kiislamu inasemaje? Umeona kweli, bado wewe hautoshi. Wewe na mwenzako mmeona, mko watatu, hamjafikia wanne, mmeona, mnaweza kutoa ushahidi? Hamwezi, mpaka muwe wanne, sio? Na hukumu inasemaje? Kama ukienda peke yako, maanake wewe ndio utatiwa adabu eh? Lakini kweli umeona, sio kwamba hujaona, umeona kweli, kwa sababu Uislamu hautaki pia kueneza habari za hayo mambo. Kuna pa kuona ukanyamaza, kama una nafasi ya kumpa nasaha baina ya wewe na yeye, kakaini faragha, la sivyo ukieneza, kwa sababu tukiachia mmoja tu wawili tu, hata kusingiziana kutakuwa kwingi, sio? Kama ilivyokuwa leo hii, na watu wengi hawajui, hasa hata Waislamu hawajui kwamba ushahidi wa zinaa mpaka uone ile kalamu katika kichongeo. Haya, wangapi wanaweza kuona hilo? Wangapi wanaweza kuona hilo? Hujaona hilo, huwezi kusema nimeona wakiingia tu gesti. Haya, walipoingia kule nani kakwambia wamezini? Huwezi kusema. Tumeelewana? Na ukisema utatiwa adabu kisheria.
Lakini sisi tuna orodha ya wazinifu ambao hatujawahi kuona wakizini, lakini tunaamini wazinifu bwana, yule bwana anaonekana mwanamke hivi. Ndio, kutembea na mwanamke sio mke wako, sio halali kwako, mnashikana ni haramu, lakini bado haijafikia daraja ya zinaa. Kukaa faragha na yeye ni haramu, lakini bado sio zinaa, kwa sababu kila moja lina hukumu yake. Ila haya mambo yanaendelea kuwa ni ya kawaida. Ni haramu kwa mwanaume na mwanamke ambao sio maharim kukaa faragha wawili, hata kama Said Shirazi anasema hata kama ni mashughulina na ibada, yani wanaswali, tuko mimi na yeye lakini tunaswali, tunavuta nyuradi, ni haramu bado, sio zinaa, lakini ni haramu kwa sababu ni mukaddima, ni utangulizi mzuri. Maanake hadithi inasema kwamba hawakai faragha wawili, mume na mke, mwanaume na mwanamke ambao sio ndugu si jamaa, wanafaa kuoana. Hawakai wawili faragha, ila shetani anakuwa watatu wao. Kwa hiyo tusimkaribishe shetani, tusiingie katika ulingo wa mapambano na shetani. Tangu mwanzo tukatae kuingia katika ulingo, eh? Kwa mimi nafunga mlango mapema. Haya mambo dunia sasa hivi ikiyasikiliza ni kama vile hukumu za kipumbavu za kizamani, na ndiyo mambo ambayo tumehimiza kwamba lazima watu wasome fiqh sana. Fiqh ndiyo maisha. Tulifikia mahala tunamalizia kwa dakika 5 zilizobaki kuzungumzia shirika la kazi duniani ILO, ambalo mwaka 1998 limetamka wazi kutuhalalishia ukahaba katika nchi nne tulizozitaja: Thailand, Ufilipini, Indonesia na Malaysia, kule kusini mwa bara la Asia. Na sababu ni kwa sababu mzunguko mkubwa wa biashara ile hauwezi kuwekwa pembeni katika kupima GDP per capita ya nchi ile. Yaani utapimaje uchumi wao wakati kuna pesa zinazozunguka hazijaingizwa katika kipimo? Ndio ilikuwa hoja yao, sio? Sasa zipo zinazunguka, zinalisha watu, zinaendesha maisha ya watu. Kwa hiyo wakatoa proposal hiyo, tukataja sababu, hatukuzimaliza. Sababu zilikuwa ni nyingi, miongoni mwa hizo ni kuleta uwiano na usawa wa kijamii baina ya mwanamke na mwanaume, mwanamke awe na yeye ana kipato, lakini kuhakikisha kwamba wale watakuwa ni sex workers, kwa maana sasa hao watakuwa wana haki zao, ni rahisi kupigania haki zao. Kwa hiyo wakitengeneza jumuiya ya kupigania haki zao itakuwa ni halali, kama ambavyo leo hii wengi hatujui kwamba kuna organization bubu zinazopigania mabaradhuli katika nchi zetu zote hizi. Hawa mabaradhuli, sitaki kutaja jina ambalo ni chafu zaidi, wale wanaoana watu wa jinsia moja, wana vyama vyao ni bubu tu, kwa sababu havijasajiliwa. Kenya, Tanzania na kila mahala wanajuana, japo tunaishi mtaa mmoja, mimi na wewe hatuwajui, lakini wanajuana, wanajua makutano yao, wananyang'anyana wapenzi. Jamani, hivi vitu unaona kama ni utani, lakini ni kweli. Na anayetaka kujua mkweli, hapo Moshi tupalitokea mambo pale ya aibu, pakazungumzwa habari ya meya sijui na nani na mahudhurio ya sherehe, na vyombo vya habari vikaandika. Zanzibar pametokea sherehe kadhaa na mahudhurio ya watu. Nataka niwaambieni kwamba miongoni mwa watu hao ni watu wanaovaa tai na vitambi vyao, wakitoka hapa wanaitwa waheshimiwa, wamependeza, ni wateja wa maeneo hayo. Sasa huko ndiko tunapokwenda, na tumezungumza kwamba tuko katika transmission period, katika kipindi cha mpito tu, kwamba jana ilikuwa haramu, leo sasa haitajwi, kesho ni halali. Arusha imetajwa kwamba katika maeneo ambayo kwa Tanzania mikoa iliyotajwa miongoni ni Arusha ambayo imeshamiri katika kitu kinachoitwa sexual tourism, utalii wa ngono. Utalii wa ngono umeanza siku nyingi kwa Thailand, bara la Asia, na katika nchi nyingi. Kuna watu wanatoka nchi yake anakwenda nchi nyingine Anataka kwenda tu kutalii kingono. Nchi zitafikia mahala ziwekeze katika utalii wa ngono kwa sababu unalipa. Kama ambavyo pwani zetu zimechafuka, alikuwa akiishi katika maeneo ya pwani, pwani ya Afrika Mashariki yenye maelfu ya kilomita, yenye historia ya Uislamu tangu huko Somalia mpaka Msumbiji. Hii pwani ya Afrika Mashariki ni pwani ya Uislamu, ina historia ya Uislamu. Pita huko, ushuke huko kwa Mabarawa, Amu, sijui Lamu, uende mpaka Malindi ambayo sasa hivi imekuwa ni maluuna kwa sababu ya jamii fulani ya watu kutoka Ulaya ambao wamejaa pale. Nenda mpaka ufike pwani ya watu wa Zanzibar, au kabla ya hapo pwani ya huku maeneo ya Digo huko Zingibari, sijui Kinamoa na wapi. Ingia ushuke mpaka Bagamoyo, Pangani Bagamoyo, nenda mpaka Pemba na pengine ambapo watu walikuwa wazee wa vijijini na heshima zao na dini zao. Sasa ana banda lake anawauzia madafu watu wanaotembea uchi, wameweka ngome yake pale na ngome yao na hoteli, na ni maeneo haya hayanunuliki, mimi na wewe hatuwezi kununua. Kisa nini? Kwa sababu wazungu ni kibla chao sasa hivi. Kwa kuwa ni kibla chao, biashara yake mkubwa. Mimi sina uwezo wa kwenda kununua eneo la pwani linaloangalia baharini, kwa sababu lile linafaa kununuliwa na mtu mwenye pesa nyingi atakayeweka hoteli kwa ajili ya wazungu kuja kutembea uchi. Huyu mzee sasa ambaye alikuwa na banda jirani anawauzia madafu watu wanaotembea na nguo za mwisho zile ndogo. Tumezoea kuona mapaja yao mpaka imekuwa sasa hayatuathiri. Huku ndiko tunapokwenda katika utalii wa ngono. Utalii huu wa ngono, wanatafuta mtu yoyote, ni watu wana vionjo, anataka vionjo, anataka Masai, anataka kesho Mpare, anataka huyu. Yeye akimaliza hapa safari ya mwakani atakwenda nchi nyingine. Hamuoni hali hii imezidi kwetu jamaa? Kila unapokwenda ni kijana wa Kimasai na bibi wa Kizungu wanatembea. Hamuoni? Mnafikiria kuna wanataka kutengeneza familia wale? Mmeambiwa kwamba wanataka kutengeneza familia. Bibi kishachoka maisha, anakula pensheni yake, anamalizia starehe zake kuzunguka dunia, anatafuta watu wa kustarehe naye. Akimaliza anaenda kutafuta aina nyingine. Huo ndio unaitwa utalii wa ngono jamaa. Kama hatuambiwi tunachokiona barabarani ni utalii wa ngono. Una takwimu zake, sio kwamba haujaandikiwa, una takwimu zake na vielelezo vyake. Haya mambo yana historia katika mambo yanayoitwa sexual liberation, ukombozi katika mambo ya ngono. Leo tutakomea hapa inshallah, kwa matarajio tutaendelea pale tulipofikia katika darasa yetu ijayo. Nas'alullah al-auna wat-tawfiqa lima yuhibbu wa yardah, innahu waliyyu at-tawfiq wa bihi nasta'in, walhamdulillahi rabbil alamin.